Jogoo wa mchana.
Leo nilikwambia nataka niwapige leo. Niwapige baadhi ya ndugu.
Mhm.
Baadhi ya ndugu. Ndugu msobebeka. Ndugu mnotumaliza. Kuna ndugu Sofia wanatumaliza baadhi yao.
Mhm.
Leo hii ndio maana umeona Sofia tunafadhili sana marafiki kuliko ndugu zetu. Leo ndugu zetu, leo zamani ulikuwa unatoa mchawi wako nani mchawi paka kapige ramli. Mchawi uende kwa mganga, wengine paka uende kwa mchungaji, mama akuombee, wajue kwa jua wachawi wako kina nani, wabaya wako kina nani kwenye maisha yako. Kwa nini wewe mambo yako yote yako wazi? Kwa nini habari zako zote zinaliki nje huko? Kwa sababu kuna ndugu mnotumaliza. Leo ndugu yangu ulozaliwa na mimi, unaposikia baya langu mimi unatakiwa wewe umie. Unaposikia baya langu mimi nashambuliwa au mimi nafedheheshwa au mimi nakutana vitu changamoto kubwa, utafuta wewe ndo namba moja uje uniambie ndugu yangu kuna watu fulani wanakumaliza. Kuna watu fulani sio watu wazuri kwako, lakini wewe unaungana na maadui. Kuna ndugu wanaungana na maadui zako Sofia. Kuna ndugu wanaungana na maadui zako kwenye kukumaliza wewe. Ikiwa wewe anaungana na maadui zako, wewe ndo msaada wake mkubwa nambari moja. Watoto wake kwako wamejazana msafara kama msafara wa siafu. Watoto wake wewe ndio unajua kusomesha. Watoto wake wewe ndio unajua vaa yao ya uniform mpaka mavazi ya kushindia. Watoto wake wewe ndio unajua chakula chao, chakula na maradhi ya kulala. Lakini yeye yuko tayari kuungana na maadui zako ili wakumalize. Tena unapomkuta anapokushambulia, anapochangia mada ndugu yako, unasema wewe unajiuliza huyu tumeshia baba au huyu na huyu, mimi na huyu, mama mtu na mke mtu mwakambo, kumbe baba mmoja mama mmoja. Lakini leo anafurahia anguko lako wewe, anaungana na maadui zako wewe wasikutakia mema, anaungana na watu wasiotaka wewe heri na wewe, wanaenda kujazia tena. Unapomkuta anashindilia, unasema anashindilia kaburi kufikia. Ndugu, usitafute ubaya ukahisi kwamba ubaya unatokea wapi. Usitafute kumjua mbaya wangu ni nani. Mbaya wako ndugu yako. Kuna watu ndugu sasa hivi mnanongwa. Kufanikiwa kwa ndugu yako wewe unakereka. Mwenye uso wako mbovu, uso mbovu mama hatari, mama kaka hatari cha kuuzia miguu ya kuku.
He, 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 he,
Lazima niseme ndugu ana roho mbaya. Ndio maana wengine ndugu wengine mmekosa kimo, una kimo kama meza kuuzia samaki. Umekosa kimo kwa roho mbaya yako.
he.
Ukiangalia mimi ndio nikufadhilia watoto wako, mimi ndio nikusaidia kwenye shida zako. Leo mimi ninapopata anguko watoto wako utapeleka. Maana ana baba mzuri ana baba mbaya. Baba yao hayupo, yuko kwenye kadi tu na cheti cha kuzaliwa. Mimi ndo nahangaika. Natafuta hisani ya kuleta kwa ndugu yangu, watoto wa ndugu yangu wasizalilike. Maana wengine mnajua kujifungua watu watoto. Mnajua yeye mleaji mjomba, mleaji baba mkubwa, mleaji kaka, mleaji mdogo wangu. Leo mimi ambaye ninalea viumbe vyako. Maana hatari, watoto wanapata mtoto mwingine maana utumbo na seble, chumba la utumbo na seble, anakula hatari.
Anakula balaa.
Ana tumbo la chumba la seble, safe container humo humo ndani. Anakula hatari, lakini nasema nitamtupia nani?
Ukiu ndo kwangu huyu.
Ndugu yangu. Si watoto wa ndugu yangu. Lakini wewe ukikaa na wabaya wangu unaenda kuniongelea mimi, hata umuone vile vile anajishaua kweli, hela zake zina tafa kazi ya kufanya. Watoto wako wanajisaidia nyumbani kwangu. Gari ya maji taka kila siku inaongozana kwa sababu watoto wako.
Eh.
Lakini wewe ukikaa unaniongelea mimi, unanisnitch kwa watu, unanitoa thamani wakati mimi ndo mtu namba moja ambaye nakuonyesha thamani ya watoto wako. Maana nimekwambia baba yao hajulikani, kiuno hata hajui mwanae kiuno anapanda ngapi.
Eh?
Sukari hajui anakula robo au nusu.
Eh?
Hajui anaitumia baba huyo.
Baba huyo.
Lakini wewe ndugu yangu unaposikia mimi naongelewa, mimi ndugu yako nasakamwa, wewe unataka kukemea kwa sababu mimi ndio msaada.
Kweli.
Leo wewe ndugu yangu tusola baba moja mama moja, una baba moja mama moja, unachukia kwa mafanikio niliyokuwa nayo mimi. Kama sio mchawi kitu gani?
Anakwanga.
Kama sio mchawi wewe kitu gani? Kwa sababu mimi nategemea wewe na mimi tukue pamoja, lakini wewe unachukia. Kuna watu wanachukia Swebe ukukuona wewe tu mdaba mdogo wake unajenga.
Kweli.
Mtu anachukia tu kukuona wewe una maendeleo.
Kweli.
Watu sisi wanakuchukia hadi ukiwa na TV ya nchi 50.
Eh? Ile 55.
Unabwata nini wewe? Hajui kama Zanzibar inauzwa bei rahisi. Anachukia. Chuki juu, maneno fumu. Watu kuna ndugu leo wanachambana status.
Ah?
Status.
Wanaanikana.
Status mtu anachambana na ndugu yake status. Ukijiuliza, ili fumbo na liongeo la nini? Mbona viumbe vyake vyote ninavyo? Mie kwangu vinakula, vinalelewa. Unaona vizuri, anachochamba ni kumbe anachochamba mafanikio yako Swebe. Tusitafute wachawi, ndugu zetu mnatumaliza.
Alafu watoto wake maskini ya Mungu wala alijui be wala cheo, akija baba shuleni leo tumeambiwa hivi, unatoa.
Unatoa.
Baba yao sasa aliyewazaa ndo anayekufitinisha. I say.
Unaona vizuri, au mama yao.
Anatia fitna.
Unakuta kama Swebe ndio mjomba, unalea mtoto wa dada yako au watoto wa dada zako.
Wana ndio.
Dada yako ukimkuta yuko sehemu anakushambulia wewe, unaweza kusema huyu dada yangu, huyu ni siuka huyu. Unaona vizuri?
Huyo atakuwa msuku.
Anakushambulia, anakuongelea maadui zako wewe. Swebe una maadui.
Wengi.
Maadui zako wewe ndio anaenda kuungana nao na kwa mashoga zake. Anakusnitch wewe.
Alafu hapo hapo watoto wake wakija asubuhi, tumeambiwa barua hii ya mtihani. Mnatumaliza. Sasa hivi tafika hatua kila mmoja adili na vizazi vyake.
Basi
Kila mmoja adili na vizazi vyake.
kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe.
Mzigo wake. Kwa sababu na sasa hivi niwaambie, biashara kujifanya wewe mama huruma, wewe angalia sana watu ambao wanakaa kule watu wa ndugu.
Ndio.
Malipo yao. Kuna watu wana nyumba zao zimekuwa kama vile ndio reception, mapokezi. Mtoto anakuja hapo, anakaa hapo, anamtafutia, anasoma hapo, kazi anapata hapo, kama mwingine kuolewa anaolewa hapo. Wakishaenda kwenye miji yao Swebe, kwa kweli jalala wakanyage.
Akayage ndio. Ndio.
Unaona vizuri? Hawakumbuki hata nyumba hii tulilelewa, tulisoma, tukala pale. Sasa hizo wana mafanikio, wabebe hata kiloba cha kilo 25.
Ah, baby, hawezi kubeba.
Wakuletee, hakuna. Wakimaliza hapo wanachukua vile vitu tiki tiki kwa mama yao mzazi, kwa baba yao, bila kujua walilelewa na mjomba, walilelewa na baba mdogo, kawalea, mmesoma hapo, mmekuwa hapo, leo mmepata vijisenti vyenu na kazi yenu, nyumba ya baba mdogo tena ndio mnaanza kumtia hasama mchawi. Ndio maana kipindi kile tunafinywa usiku. Baba yako na mama yako walikuwa wapo kipindi mimi na uchawi wangu ninaofanya wote, lakini walikuwa hawapo.
Watoto wamechukua tabia za mama yao au baba yao, wanakusinichi na wao.
Za mama yao. Leo hii wewe uliolea wale watoto ukisema jamani wajomba nimewakumbuka, basi wajomba nina shida 50,000, mama yao akisikia kelele. Kazi watoto wake hawaombi. Kuto kuomba watoto wangu mimi. Kipindi mimi nawalea na wathamini kama watoto wa dadangu, wewe ulikuwepo. Si ulikuwa unafanya ushangingi huko na kipindi chako pwani.
Kweli. Kweli.
Ne?
Kweli.
Lakini leo mimi nawalea na kuomba tu, ukiomba tu msaada kwa watoto ambao uliwalea kakako au wa dadako, akisikia mzazi tu mama yao au baba yao, msimsaidie. Yes, ana watoto vile vile, hangaike na watoto wake. Wewe kipindi mimi wanakula wanao kwangu gari, kuna siku niliwatangaza, kuna siku niliwabagua.
Hamna ba mkubwa.
Inafika wakati sasa hivi huruma zetu Swebe, na ndio maana wenye huruma wengi hatuna mafanikio.
Ni kweli, ni kweli.
Wenye huruma hatuna mafanikio.
Na tutachelewa sana, sisi tunaenda kupata peponi.
Kufanikiwa. Ndio kupepo nenyewe majaliwa. Majaliwa pia.
Make wanavyotunaga hapa duniani na Mungu na Mungu mbona anangoa sana? Kumbe wema ule nao baadaye unakuja kuwa kasoro ule.
Sasa hivi kila mtu adili na nini?
Na wake.
Kizazi chake. Biashara kuona nyumba vyumba vitatu vinne kuleta watu wenu full stop. Sasa hivi tutapanga vyumba viwili tu. Ikiwezekana chumba na sebule, asubuhi tuweke kama godoro. Usiku godoro zinamwagwa chini.
Sebuleni.
Watu wanapiga mbizi. Maana zamani kwa mtu unamwogopa mwanga. Unamwogopa mwanga, siku hizi unamwogopa ndugu yako Swebe. Unamwogopa ndugu yako, ndugu yako ndo anakumaliza.
Kweli. Kweli.
Ndugu yako bila mwenzio kaneemeka, ushukuru, sema alhamdulillah kwenye familia yetu kuna mtu akumkimbilia sasa. Hali kidogo Mungu kaonyesha nini nyota.
Nyie mnataka wote muwe sawa?
Tufanane ili iweje? Tufanane vipi? Sisi kanga za India. Kanga za India paka tufanane?
Aisee.
Au kanga zinauzwa Kitumbini kule Kariakoo?
Au vijola vya Mombasa.
Vya Mombasa tufanane. Lakini kwa sababu tu sasa hivi kila mtu, narudia tena, sisi wenye huruma, wenye vielele, tunajifanya kama vile si ustawi. Unaona vizuri?
Tujifunze roho mbaya basi.
Waangalie wenye roho mbaya Swebe na mafanikio.
Kweli.
Sisi leo hatari, manyumba yako yamegeuka kama vile nyumba imegeuka kama vile English medium shule mama. Haya, huyu mwingine bandaga.
Wenye roho mbaya.
Makubwa. Mjomba.
Wenye roho mbaya wana mafanikio.
Wewe mwangalie wenye roho mbaya wote wanafanikiwa. Kwa kweli mama, kila siku mchele kilo 25 unaliwa siku tatu. Alafu wao wanakutoa thamani. Kila mmoja adili na nini? Na vizazi vyake.